Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa SAVP TV, kama nilivyokuambia, tutaendelea kuzungumza na ndugu, rafiki na washiriki waumini ambao wameshiriki katika mkutano huu wa masikukuu hizi ya vibanda katika kanisa la Wasabato Ntyuka. Na tuliongea na kijana mmoja hapo muda si mrefu, na akaweza kueleza ni mambo gani ambayo ameweza kujifunza na kipi amekipata katika sikukuu hizi za vibanda. Lakini pia alikuambia wewe mtazamaji kwamba karibu katika siku ya leo jioni ama kesho, na siku ya hitimisho ambayo ni siku ya Jumamosi itakuwa ni Sabato takatifu. Pia amekukaribisha, kwani kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kujifunza. Naamini hata wewe ukiendelea kutufuatilia katika website yetu pale YouTube unaweza ukajifunza mengi zaidi. Na kwa wasaa huu nipo na mwanadada mmoja hapa, naye tutaenda kuzungumza naye ni mangapi ambayo ameweza kujifunza, tutaenda kumfahamu ni nani na ametokea wapi na anajisikiaje kushiriki kambi. Dada, habari?
Salama, ni mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Ezreda Harry Mbunju.
Zile nani?
Ezreda Harry Mbunju.
Ah, karibu sana katika makambi ya Waadventista wa Sabato Ntyuka.
Nashukuru nimeshakaribia.
Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Dodoma?
Hapana, mimi ni mwenyeji kutokea Iringa.
Yaani umetoka Iringa umekuja Dodoma kushiriki makambi?
Ndiyo, nimekuja kuhudumia watoto.
Aha, wewe ni mwalimu wa watoto.
Ndiyo.
Aha, hebu sasa wewe ndio mzuri sasa, hebu tuambie unapofundisha watoto kwanza umejisikiaje kuchaguliwa kuwa mwalimu kuja kuwahudumia watoto katika makambi haya?
Nina furaha kwa sababu ninapenda watoto, lakini pia nakutana na watoto aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nimefurahia pia.
Unapokuwa unafundisha watoto labda kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo kutokana na mazingira, labda kuna watoto wa Dodoma, watoto wa Iringa, na mimi hata kule Iringa wewe ni mwalimu, si ndivyo?
Ndiyo, ni mwalimu. Kwa hiyo changamoto zipo. Changamoto zipo, lakini changamoto zimetofautiana kwa watoto. Tunakutana na watoto ambao ni changamoto za kifamilia, tunakaa nao na kuongea nao. Kabla ya kwanza kuwafundisha ni lazima tuwatengeneze kwanza kisaikolojia, ili hata unapowafundisha yale mawazo yao yote na changamoto zote kwanza wazisahau.
Baada ya kugundua changamoto kwamba kuna changamoto hii na hii na hii, wewe kama mwalimu ni njia gani ama hatua gani unazotumia ili kuweza kuzidhibiti zile changamoto ambazo zilikuwa zinakufesi hapo mbele?
Cha kwanza kabisa tunakaa nao na kuzungumza nao, wanatueleza shida ambazo wanazipitia, changamoto ambazo wanazipitia. Alafu baada ya hapo tunaomba nao pamoja na kuwatia moyo.
Aha, aisee, barikiwa sana madam.
Amina.
Unawaambiaje watoto ambao hawajashiriki ile kambi na mpenzi mtazamaji ambaye anakufuatilia hivi sasa hivi, una maneno gani ya kumwambia kuhusiana na ile kambi la Ntyuka?
Cha kuambia ni kwamba tunawakaribisha sana waje wajifunze pamoja nasi. Bado tuna siku ya Ijumaa, tuna siku ya Jumamosi, tunawakaribisha sana. Hata mwakani tutapokuwa tena na kambi wakaribie.
Watakapokuja sasa hivi hapa wanaweza wakaenjoy?
Lazima waenjoy kwa sababu bado vipindi vinaendelea na mahubiri kwa watu wazima bado yanaendelea.
Kwa upande wako wewe, kwa watoto umetuandalia vitu vizuri, una hakika tutaenjoy tukija?
Ndiyo, ndiyo.
Kweli? Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa na dada Ezreda, yeye ni mwalimu wa watoto, ametokea katika jiji la Iringa ama mkoa wa Iringa kule mbali sana kuna baridi. Ameweza kuja Dodoma kwa ajili ya kuwahudumia watoto katika kambi hili la Ntyuka hapa Dodoma. Na ameongea mengi, amewakaribisha pia mahubiri ya watu wazima, lakini pia mahubiri ya watoto. Ameandaa vingi, anaamini kwamba mtaenjoy. Wako mtangazaji Japhet Tweve wa SAVP TV. Sasa tunaenda kuzungumza na mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wa huyu dada Ezreda, yeye ni mwalimu. Sasa tunaenda kuzungumza na wanafunzi ambao wameweza kuwafundisha katika mkutano huu. Wameweza kujifunza nini? Wameweza kuelewa nini? Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu hapo YouTube SAVP TV, pamoja katika kweli. Wako mtangazaji ni Japhet Tweve, nyuma ya kamera yupo rafiki yangu Sebastian Yejide. Endelea kuwa pamoja nasi SAVP TV. Asante.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.